Mathayo Mtakatifu sura ya 5 kuanzia na aya ya kwanza. Ndipo Yesu alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa ajili ya uongo, kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ndilo neno la Bwana.
Wimbo 321. 321.
Zangu, muda mwingi mmepewa mafundisho na leo mmesikia mahubiri na maneno ya Injili na ya mitume yanayoeleza hasa jinsi daraja hili mliloitiwa lililokuu na kuheshimiwa, tena jinsi kazi zake zilivyo kubwa. Lakini sasa nawaonyeni tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkumbuke vema ubora na ugumu wa wito wenu huu, ndio kuwa wajumbe na walinzi na mawakili wa Bwana, na kuwafundisha Wakristo na kuwaonya na kuwalisha na kuwatunza na kuwatafuta kondoo zake Kristo wapate katika Kristo wokovu wa milele. Basi kumbukeni siku zote jinsi hazina mnayokabidhiwa asubuhi ya leo ilivyo na thamani kubwa, maana hao ndio kondoo zake Kristo aliowanunua kwa kufa kwake na kwa damu yake ya thamani. Tena kanisa mtakalolihudumia ni bibi harusi wa Kristo na mwili wake wa siri. Basi ikiwapo hasara yoyote italipata kanisa, Mkristo yeyote kwa kuto kuangalia kwenu, mnajua jinsi kosa hilo lilivyo kubwa na adhabu yenu itakavyokuwa ya kutisha. Kwa hiyo kumbukeni ndugu zangu siku zote shabaha ya kazi hii mtakayowafanyia watoto wa Mungu. Angalieni sana, msiache kamwe kazi yenu wala msilegee, bali mfanye yote mwezayo kuwalea vizuri wote mtakaokabidhiwa na kuwakamilisha katika Kristo kama ilivyo wajibu wenu, hata isiwepo itilafu wala dhambi yoyote. Basi kwa sababu kazi yenu ni bora namna hii, tena ngumu sana, fikirini jinsi wapasavyo kushughulika nayo kwa bidii nyingi. Mwe waaminifu siku zote, mkimshukuru Bwana aliyewaheshimu jinsi hii. Pamoja na hayo, angalieni msijikwae wenyewe wala kuwakwaza wengine, lakini kwa kuwa uwezo wa kutimiza kazi yenu kutokana na Mungu peke yake, imewapasa kuomba msaada wa Roho Mtakatifu. Maana hamwezi kazi ngumu namna hii inayohusu wokovu wa wanadamu isipokuwa kwa elimu ile bora iliyomo katika maandiko matakatifu na kwa maisha safi inayopatikana nayo. Fikirini basi ndugu zangu jinsi inavyowapasa kuyasoma na kuyatafakari maandiko matakatifu. Angalieni pia ya kuwa mwenendo wenu na mwenendo wa wale mliokabidhiwa uongozwe na mafundisho ya Bwana Kristo katika Injili yake takatifu, na jinsi inavyowapasa kujihadhari na anasa za dunia na za mwili. Tutumaini kwamba mmeyatafakari sana mambo hayo tangu zamani, na ya kuwa mmekazania kwa neema ya Mungu Mwenyezi kujitoa sadaka kabisa kwa kazi hii mlioitiwa nayo, ili mpate kwa kadiri mnavyoweza kuacha kazi zingine zote na kushughulika kazi hiyo moja tu. Tuamini kwamba mtamwomba Mungu Baba kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, mpewe msaada wa Roho Mtakatifu kwa kuomba na kusoma maandiko matakatifu kila siku, mpate kuendelea katika huduma hii na kutakasika wenyewe pamoja na watu mliokabidhiwa, mwenyote mfano mzuri wa kufuatika na watu wote. Lakini kusudi watu wote waliopo kwenye ibada hii leo wapate kuelewa vizuri nia zenu zilivyo katika mambo hayo, pia ahadi hizi zenu ziwe thabiti tutakazosema baadaye. Jibuni sana maswali haya tutakayowaulizeni kwa jina la Mungu na kwa kanisa lake. Wanangu ninyi 12, mnaitikia wito wa kanisa na kukubali kwa moyo huduma ya ukasisi?
Nakubali kwa moyo wote.
Je, wanangu, mmeamini ya kuwa maandiko matakatifu mna elimu yote iliyo faradhi kwa wanadamu ili mwana wake Yesu Kristo na kuokoka?
Tena mmekaza nia kuwafundisha watu mtakaokabidhiwa elimu hiyo, wala msiweke neno lolote kuwa la faradhi kwa tika kwa maandiko hayo.
Ndivyo niaminivyo, tena nimekaza nia kufundisha hivyo kwa msaada wa Mungu.
Wanangu, mtafanya bidii siku zote kuwa wahudumu waaminifu wa mafundisho na sakramenti na sheria za kanisa, kama Bwana alivyoagiza na kulifundisha kanisa lake, kusudi watu mtakaokabidhiwa wakamilike katika imani, lakini pia na utii.
Nitajitahidi kwa msaada wa Bwana.
Ndugu zangu, katika mahubiri kanisani na katika kuwaonya watu mmoja mmoja, mtafanya bidii kuwachunga waaminifu na kuwarudisha wanaopotea, ili kwa kuipigania imani ya kweli isiwepo fundisho la uongo wala la uzushi wala lolote lisilopatana na neno la Mungu.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Je, mtafanya bidii kusali, lakini pia kusoma maandiko matakatifu pamoja na masomo mengine yanayowiana nayo na kujihadhari na anasa za dunia na za mwili?
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Mtafanya bidii kuwaongoza na kuongoza mwenendo wenu na mwenendo wa wote wa nyumbani mwenu, muyafuate mafundisho ya Kristo ili kuwa mifano ya kuwafalia watu wake.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Bwana.
Je, mtajitahidi kadiri mwezavyo kuwasaidia Wakristo wenzenu wazidi kutunzana wao kwa wao kwa amani na upendano, na hasa wale wa mitaani mwenu.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Bwana.
Je, mtamtii askofu wenu na kumheshimu pamoja na wote wengine aliowaweka kuwa wakubwa wenu, kwa maana ya viongozi wenu? Tena mtayakubali kwa moyo maonyo na maongozi yao.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Bwana.
Mwenyezi Mungu aliyewapa nia ya kuyatenda mambo haya yote, awajalieni nguvu na uwezo myatimize, ili aikamilishe kazi yake aliyoanza mioyoni mwenu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa Kristo wenzangu, tupige magoti sasa na kila mmoja wenu amombe Mungu moyoni mwake awajalie hawa ndugu zetu 12 neema yake ili wayatimize hayo yote walioahidi, kwa kuimba wimbo namba 241.
Tusikie tunakusihi Bwana Mungu wetu, uwamiminie hao watumishi wako tunaoweka wakfu kwako baraka ya Roho Mtakatifu na neema ya ukasisi. Uzidi kuwajaza wingi wa karama zako kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa wingi wa upendo wako kwetu umetupa mwana wako mpendwa Yesu Kristo atuye Mwokozi, akatupatia uzima wa milele. Yeye baada ya kutimiza wokovu wetu kwa kufa kwake na kupaa mbinguni, uliwapeleka mitume na wainjilisti na walimu na wachungaji ulimwenguni mote. Kwa kazi na huduma zao alijikusanyia kundi kubwa la watu katika nchi zote, ili jina lako takatifu litukuzwe. Kwa fadhili hizo nyingi na kwa kuwa umewaita hao watumishi wako wapewe daraja na kazi ile ile ulioiamuru kwa wokovu wa wanadamu, twakushukuru, twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu. Uwawezeshe kwa wingi wa neema yako hawa watumishi wako waitimize kazi hiyo. Utujalie na sisi na watu wako wote tukushukuru daima kwa karama hizo na baraka zako zote. Tuzidi kukujua na kukuamini wewe na mwana wako wa pekee kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili hao wahudumu wako pamoja na watu watakaokabidhiwa walitukuze jina lako takatifu na kueneza ufalme wako. Kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Tuombe. Makasisi, mtasimama hapo hapo sasa, mtasimama. Badala ya kuwawekea mikono wote, basi tutachumuisha mikono. Baba maaskofu wawili nitaomba mfike hapa, mtawawekea mikono na wengine wote tutawanyoshea mikono. Wapiga picha, kama kuna namna mnavyoweza kusogea picha wale wawili makusudi wageni pale na wengine waone kama inawezekana. Andrea, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekwa mikono yetu. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Andrea, pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Amen. Naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie. Pokea vazi la ukasisi, maana yake upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Andrea, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Andrea, ukubali Bwana kuitakasa Mikono hii na kuiweka wakfu na kuwapaka mafuta na baraka yetu. Vyovyote utakavyo vibariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Andrea, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na wafu. Amen. Andrea Mlima, pokea mamlaka Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Andrea Amlima, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Amen. Andrea, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Ukubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii. Yoyote utakayovibariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwenye kuwa. Amen. Andrea, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia. Naomba mikono. Barnaba Makuya, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Barnaba, pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Barnaba, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni.
Mamlaka ya kuhubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Barnaba, Mungu akubali kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii na kupakwa mafuta huku na kwa baraka yetu, ili vyovyote utakavyobariki vibarikiwe na vyovyote utakavyovitakasa vitakaswe na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Barnaba, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu ibada ya ushirika mtakatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia. Christopher Chikwindo, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Christopher, pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Christopher, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Christopher, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Christopher, Bwana akubali kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii kwa kupakwa huku mafuta na kwa baraka yetu, ili vyovyote utakavyobariki vibarikiwe na vyovyote utakavyovitakasa vitakaswe na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Christopher, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia. Douglas, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Douglas, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Amen. Douglas, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa.
Kubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii, na kwa kupakwa huku na kwa baraka yetu, ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotangulia.
Amen.
Danford, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Amina.
Danford, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni.
Amina.
Danford, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa.
Amina.
Ukubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii, na kwa kupakwa huku na kwa baraka yetu, ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Danford, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotangulia. Enoch, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti takatifu. Amen.
Amen.
Enoki, pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Amina.
Enoki, pokea vazi hili la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni.
Amina.
Enoki, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa.
Amina.
Ukubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii, na kwa kupakwa huku na kwa baraka yetu. Amen. Ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Enoki, pokea mamlaka Ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia. Imani, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Imani, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Amen. Imani, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Ukubali Bwana kuitakasa na kwa kupakwa huku mafuta na baraka yetu. Amen. Ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imani, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia. Jackson Damian Msigala, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea vazi la ukasisi, maana yake nira yake ni laini. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Jackson, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Jackson, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Kubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii, ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea mamlaka ya kumtolea Mungu kafara ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia. Mikono yetu, wote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni.
Amen.
Noel, pokea mamlaka ya kuhubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa.
Amen.
Noel, ukubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii, na kwa kupakwa huku na kwa baraka yetu. Amen.
Amen.
Vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotangulia.
Amen.
Nicholas Yumacho, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Amen.
Nicholas, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Amen.
Amen.
Nicholas, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa.
Amen.
Ukubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii, na kwa kupakwa huku na kwa baraka yetu. Amen.
Amen.
Ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nicholas, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia.
Amen.
Sisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Amen.
Jackson, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kuikamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Amen.
Amen.
Jackson, pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa.
Amen.
Ukubali Bwana kuitakasa na kuiweka wakfu mikono hii, na kwa kupakwa huku mafuta na kwa baraka yetu. Amen.
Amen.
Ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa Na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Jackson, pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya wahai na waliotutangulia.
Amen.
14.
Ee Mungu umeshawaandaa. Ombeni ndugu, sadaka yangu na yenu iwe na kibali kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba upokee na ubariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Tupeane amkio la amani. Valie sisi kwa kutupatia wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu, ni haki tena ni faraja na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutwaa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warisi wa ufalme wako. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye Kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kukusifu daima tukiimba. Utukufu na wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa kukumbusha aliyotuagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaambia kurudi kwake kwa utukufu.
Nawe utukubali katika yeye, twakusihi. Tujazwe Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia.
Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuimba: Baba yetu. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Bwana mwenye rehema, Bwana si stahili yangu wewe uingie chini ya dari yangu, si stahili yangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kwa wote waliojitayarisha, tukaribie kwa imani, tuule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uwalinde mwili na roho hata uzima milele.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iwalinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Wakati wa kushiriki kutakuwa na makundi tofauti tofauti ambayo watu watafuata huko mliko, ila makasisi watakuja mbele baada ya kushiriki walioko mbele yetu.
Wimbo namba 311. 311. Wimbo namba 311.
Kwaya Chiwata.
Sisi ni wa Apolo, sisi si wa Paulo, sisi hatufanyi kama wafanyavyo wao, sisi hatuchangamani na mafundisho yao, wao wanaamini mapokeo ya mababu zao, sisi tunaamini mafundisho ya Yesu Kristo, wao wanaamini mapokeo ya mababu zao, sisi tunaamini mafundisho ya Yesu Kristo. Sisi ni wa Apolo, sisi si wa Paulo, sisi hatufanyi kama wafanyavyo wao, sisi hatuchangamani na mafundisho yao, wao wanaamini mapokeo ya mababu zao, wao wanaamini mapokeo ya mababu zao, sisi tunaamini mafundisho ya Yesu Kristo.
Kwa nini tunagombana na kubishana wapendwa? Haya mbona tunatengana na kuzozana wenyewe? Watumishi wa Mungu
Ya nini kupigania mafundisho?
Wateule wa Kristo.
Ya nini kupigania udhehebu?
Watumishi wa Mungu
Ya nini kupigania mafundisho?
Wateule wa Kristo.
Ya nini kupigania udhehebu?
Sisi sote ni wamoja, Mungu wetu ni mmoja, imani yetu ni moja, Yesu wetu ni mmoja,
Tumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya msalaba,
tumefanyika kuwa wana. Tumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya msalaba,
tumefanyika kuwa wana. Sisi wa Paulo, sisi hatufanyi kama wafanyavyo wao, sisi hatuchangamani na mafundisho yao, wao wanaamini mapokeo ya mababu zao, sisi tunaamini mafundisho ya Yesu Kristo, wao wanaamini mapokeo ya mababu zao, sisi tunaamini mafundisho ya Yesu Kristo.
Utasikia sisi wao tena sisi
Hawana roho, tunajua Sabato